Taarifa ifuatayo ni ya mifano zaidi. Tunafahamu kwamba fedha ama noti hii tunaitumia katika mahitaji mbalimbali, lakini je, unafahamu kwamba hii noti ina ujumbe na alama mbalimbali zinazosisitiza ama zinazoakisi uzalendo na rasilimali ya taifa? Fuatana na mwandishi wetu Joachim Kapembe kutokea huko Manyara.
Pilika za maisha huanza pale tu siku inapoanza. Pilika zote hufanyika ili kutafuta pesa ama wengine huita ngawila. Pesa imetafsiriwa kwa namna mbalimbali, lakini huku mwanamuziki Marijani Rajabu yeye akisema pesa sabuni ya roho.
Pesa, pesa, pesa ndiyo sabuni ya roho.
Wakati nchi ikipiga hatua na kuingia katika uchumi wa kati, pesa ya Tanzania nayo imepita katika hatua mbalimbali tangu mwaka 1965 hadi sasa. Pesa zinabeba historia kubwa ya taifa, lakini pia ujumbe mbalimbali unaohimiza uzalendo na utaifa.
Ukiziangalia hizi noti zina mambo mengi. Ukiziangalia zingine zina masuala ya kilimo, kwa mfano kilimo cha mkonge, kuna maendeleo ya viwanda, kuna urithi wa asili kama wanyama wetu, wanyama pori zinaonyesha hizi noti, kadhalika zinaonyesha utajiri wa madini tulionao. Kwa ujumla kuna vitu vingi kama misitu, samaki, maziwa pamoja na vitu vingine, kwa mfano kama miji mikongwe ya Zanzibar na vitu kama hivyo na utajiri wa maji tulionao.
Kwa wananchi bado hili ni jambo geni kwao.
Kusema kweli, nafikiri Watanzania wengi hatufahamu, lakini kwa mimi pia huwa nafurahishwa tu kwa picha nazoziona. Lakini wakati nikiwa kwenye kazi hasa ya kukutana na watu wengi, nilikuja kujifunza kitu kimoja kwamba kumbe kwenye noti zetu kuna jumbe ambazo sisi Watanzania hatuzifahamu au hatuzielewi, kwa sababu niliona wageni hasa wazungu wanafurahishwa na pesa zetu.
Kumbe tunapotafuta na kubeba pesa, vile vile tunabeba ujumbe na nyaraka muhimu kwa taifa.
Kwa Tanzania sasa si kwamba tu kuibeba fedha ukaiangalia fedha kama ilivyo, lakini inakuwa na aina fulani ya ujumbe kutoka awamu moja kwenda nyingine.
Lakini kwenye kutafuta pesa kuna kupata na kukosa.
Pesa bado zanisumbua, mama. Aye, aye, mama.
Joachim Kapembe, TBC, Manyara.